Kipi alichokisema Allah katika sura ya 9, Suratu Tauba, aya nambari 34, 35. Suratu Tauba ina jina jengine au ina umaarufu mwingine kwa mujibu wa wanawachuoni wa Quran. Suratu Tauba huitwa Al-Fadhiha, sura yenye kufedhehesha wanafiki. Suratu Tauba ni sura yenye kufedhehesha wanafiki na imepata kuwafedhehesha wanafiki zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema katika sura hii nzito kabisa, walladhina yaknizuna aldhahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim, na wale wanaochuma siku zote dhahabu na fedha kisha hawako tayari kutoa katika njia ya Allah, fabashshirhum bi'adhabin alim, wape habari, wape bishara ya adhabu yenye kuumiza. Hilo halitoshi. Sasa Allah anasema vyote mulivyovichuma, vyote walivyovichuma, kisha hawataki kuvitoa katika njia yake, katika dini yake, katika da'wa yake. Allah anasema yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, mali zao zitakusanywa siku ya Kiyama kisha kupashwa moto katika moto wa Jahannam. Fatukwa biha jibahuhum, mali zao zitabadilika, zitageuka kama mithili ya pasi ya moto. Fatukwa biha jibahuhum, watapigwa nazo pasi usoni, paji la uso. Wajibahuhum, fatukwa biha jibahuhum, watapigwa nazo pasi ya moto kabisa katika paji zao za uso. Wajunubuhum, na mbavu zao upande huu. Wadhuhuruhum, na migongo yao. Mabakhili, vyuma, mikono ya birika, wenye kuchungulia mali utaziacha kama zilivyo. Allah anakwambia kila ulichokichuma kisha ukawa mzito kukitoa katika njia yake, mali ile italetwa siku ya Kiyama ikiwa imekwisha pashwa katika moto wa Jahannam, imekwisha badilika ikawa sawa na pasi ya moto, tena nyekundu kweli kweli. Utapigwa nayo pasi wapi? Paji la uso. Kwa nini? Kwa sababu akikujia mtu na jambo la kheri unakunja uso. Kashakuja mapema na kanzu yake ile kwenye kamera. Mashea wa hawaji ila wakiwa na mambo yao. Unaanza kukunja uso, uso wa kazi ule unaanza kupigwa pasi kwa mali yako ndani ya moto wa Jahannam. Kama hilo halitoshi ubavu wako, maana yake umemsikiliza kisha ukampuuza, ukampa ubavu, kisha mgongo ambao umempa na ukajiondokea, mgongo wako utapigwa pasi na kunyoshwa. Qur'ani hiyo si maneno yangu babu. At-Tauba 34-35. Waislamu, katika sura hiyo ya At-Tauba aya nambari 75 Allah anatuambia hali halisi ya wanafiki. Tega sikio ya moyo kabla ya sikio la kichwa. Nyazime moyo wako, akili yako, fikra zako, usitoke nje ya khutba. Msikilize Mola wako anavyokupa picha halisi, picha halisi ya wanafiki. Zama za Bwana Mtume Muhammad alikwenda mnafiki mmoja kwa Bwana Mtume, ya Rasulullah, mali mali mali, Nataka mzigo ya Rasulullah, nataka fedha ya Rasulullah. Mtume anamwambia mali ni mtihani, achana nayo, ridhika na kidogo kinachokutosha. Anakataa, ya Rasulullah, nakula kiapo mbele yako na mbele ya Allah, Allah akinipa mali nitatoa sana katika njia yake. Kipi sasa kimetokea? Bwana Mtume akanyanyua mikono mbinguni, ya Allah, mpe mali mara tatu. Dua ya Mtume haina kizuizi. Bwana yule alikuwa ni multi bilionia katika jiji la Madina, na utajiri wakati ule sio masemi trela na manini, ni mifugo. Akawa ana mifugo jijini Madina, mjini Madina pamekuwa ni kero. Akahamia nje ya mji, amejizolea kijiji kizima ni cha kwake. Tajiri mkubwa namba moja Madina nzima. Alikuwa mwenzangu mimi na wewe, pangu pakavutia mchuzi. Kaja kuwa tajiri kwa dua ya Bwana Mtume Muhammad. Kipi sasa kimetokea? Aya ya zaka ikashuka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Nenda Muhammad kachukue zaka. Haiombwi zaka, inachukuliwa kwa nguvu, kwa sababu si yako, ni ya Allah na watu wake maalum. Bwana Mtume akasema yuko fulani, nendeni mkachukue zaka, mwambie Mtume amenituma zaka na kiwango hichi. Kufika pale akawachenjia maswahaba, ushahidi uko wapi kama Mtume kawatuma? Bwana wewe jui sahaba wa Mtume mkono wake wa kulia hamna maandishi ya Mtume. Mtume tangia lini anajua kuandika? Kazingua kwa lugha yenu sasa hivi, kakataa kutoa katika mali yake, kageuka, sio yeye tena. Wallahi Mungu akinipa nitajenga msikiti mimi. Uongo mtupu. Allah anasema katika At-Tauba 75, wa minhum man ahada Allah, na miongoni mwao wako waliomwahidi Allah, la in atana min fadlihi, pindi ambapo Allah akitupa katika fadhila zake, lanasaddaqanna, tutatoa sana sadaka, wala nakunanna min as-salihin, na tutakuwa miongoni mwa wale wema. Falamma atahum min fadlihi, sikiliza sasa ngoma, pindi Allah alipowafungulia milango yote ya riziki na ya kheri, akawamiminia kutokana na fadhila zake, bakhilu bihi, wakafanya ubakhili, wakageuka, watawallaw wa hum mu'ridun, wakakengeuka na kuipuuza wito wa Allah na mtume wake Muhammad. Kipi kimetokea? Allah akatoa hukmu tit for tat, papo kwa papo. Faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu bima akhlafu llaha ma waaduhu wa bima kanu yakdhibun. Allah akampiga muhuri wa unafiki katika moyo wake na akamhukumu kuwa ni munafiki mpaka siku ya kukutana naye. Badilikeni Waislamu. Abu Bakar as-Siddiq katika vita vya Tabuk, Bwana Mtume akasema ni changieni katika dini. Vita vimepamba moto, wanajeshi zaidi ya 30,000 hawana mavazi, hawana mavazi ya vita na silaha na kadhalika. Saidina Umar akatoa nusu ya mali yake. Abu Bakar akavunja rekodi, akaleta mali yake yote kwa ujumla, mpaka Bwana Mtume akastuka akamwambia, madha tarakta li ahlika ya Aba Bakrin, familia yako watoto wako umewaachia nini? Akasema, taraktu fihim llaha wa rasula, nimewaachia Allah na mtume wake.
Wanawachuoni wanasema da'wa tahtaju afradan ka Abi Bakrin wa Uthmana wa Abdirrahman ibn Auf wa adrabihim min athriyai sahaba. Da'wa ya Kiislam inahitaji watu kama Abu Bakar, kama Uthman, kama Abdurrahman ibn Auf na wengine wenye mfano wa wao katika wale ambao Allah amewapa mali. Leo tukifanya tuharambe, Waislam kulia, wasiokuwa Waislam kushoto, nani atachangia pesa nyingi? Watatupiga bao la kisigino. Na ndio maana nikasema leo kwenye hili hatuwapati wasiokuwa Waislamu, hatuwawezi wasiokuwa Waislamu. Nini tatizo? Hatuna imani, hatuna yakini, tunaipenda sana dunia kuliko akhera. Tunadhani mali tutazikwa nazo. Utaziacha babu, watoto wako watampaka watarogana kutokana na kile ulichowaachia. Msikilize Bwana Mtume Muhammad, mswalie Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume anasema la yajtamiu shuhun wa imanun fi qalbi rajulin muslim, mawili katu hayawezi kukutana katika moyo wa Muislamu. Imani na ubakhili haviwezi kukutana katika moyo wa mtu Muislamu. Lazima moja litoweke, na kwa bahati mbaya lililotoweka ni imani, ubakhili ukabakia kwetu. Bwana Mtume anasema iyyakum washuh, jepusheni na ubakhili, fa innama ahlaka man kana qablakum, kwani ubakhili umepata kuwaangamiza na kuwateketeza waliokuwa kabla yenu. Khutba yangu naihitimisha kwa ziara aliyopata kunitembelea mmoja ya mawaziri wa serikali ya awamu ya tano, tena si Muislamu. Na apa kwa Allah Ar-Rahman allama al-Quran, ninachokisema ni sahihi kwa asilimia zote, na kama kuna pahala nitaongeza chumvi au pilipili, Allah anihukumu duniani hadi akhera. Moja ya mawaziri tena si Muislam alipata kunitembelea hadi ofisini kwangu katika serikali ya awamu ya tano. Sina haja ya kumtaja jina tena. Nakumbuka alivyonijia, alinipigia panjabi zile za Kipakistani, nusu kanzu na suruali yake. Alipoingia, kabla ya baada ya salamu na stori za hapa na pale, kanishika mkono kwa mara ya pili, akaniambia aisee, hongera sana. Nikamwambia kwa yapi mheshimiwa? Akasema nimeingia hapa nimekuta una shule kubwa. Nina nukuu kama alivyosema, shule si yangu, ni ya bodi ya taasisi. Nikamwambia nashukuru. Akaniambia leo naomba nikupe siri. Amesema sisi tunajua kwamba wafanyabiashara asilimia zaidi ya 90 katika nchi hii ni Waislamu. Wallahi kanipa mifano miwili na nazitaja kama alivyoniambia. Mifano miwili navitaja kama alivyoniambia. Akaniambia sheli zote zilizokuwa Tanzania wamiliki wake asilimia 99.9 ni Waislamu. Simama barabara ya Morogoro Road kwenda mikoani, lori zote za Waislamu. Nikamwambia unajuaje? Akasema mimi ni kiongozi wa serikali, tunajua, lakini usipate tabu Sheikh Kishki, angalia hizo semi zimeandikwa nini. Mashaallah, hadha min fadli rabbi ya Waislamu. Kisha akanambia Mungu hajawafungua kupigania, Mungu hajawafungua katika sekta ya elimu kama alivyowafungua katika sekta ya biashara. Akaniambia Waislamu mko nyuma sana katika elimu na katika vituo vya elimu, na ndio maana na appreciate na kupa mkono. Sikutegemea ningekukuta eneo hili mna shule kubwa tena ya ghorofa. Achana na mambo ya shule yako, chukua kauli yake tu kwamba wafanyabiashara asilimia zaidi ya 90 ni Waislamu.
Chukua kauli yake, Mungu alivyowafungua katika sekta ya biashara, angewafungua katika sekta ya elimu, mkawekeza katika elimu, vyuo, mkaweka mashule manini, mngetupiga bao vibaya sana. Yale maneno sijasahau, sitosahau mpaka nakufa. Ni ushuhuda wa serikali yenyewe. Ni kurudishe nyuma awamu ya tano, Benjamin William Mkapa hayati, wakati anatupa Waislamu majengo ya Muslim University of Morogoro MUM, majengo yalikuwa ya TANESCO chini ya serikali, akasema leo nakupeni majengo Waislamu, hamuna chuo kikuu hata kimoja. Kisha akasema natoa wito kwa Waislamu, wafanyabiashara wakubwa wa kwa asilimia zote katika nchini Waislamu, msihofu, msiogope, saidieni chuo chenu hichi. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, geuza shilingi upande wa pili, hawatucheki, wanatucheka kwamba jamaa, kwa lugha nyepesi ya Kizaramo, nani kawaroga? Mbona misikiti yao ina hali mbaya, shule zao zina hali mbaya, madrasa zao zina hali mbaya, watu wao wana hali mbaya, zaka zao wanazipeleka wapi? Mbona hawaendelezi dini yao? Mbona hawafanyi maendeleo makubwa katika dini? Tunachekwa. Na ndio maana nimekuja na khutba ya pili inayosema Waislamu kwenye hili hatuwawezi wasiokuwa Waislamu. Lengo la khutba zote mbili ni wazindue walioghafilika, ni waamshe waliolala, ni wastue wale ambao ni mabakhili. Badilikeni, isaidieni dini yenu. Kila mmoja wetu atakuja kusimamishwa katika mahakama kuu ya Allah Jalla fi ula. Kwa kumalizia Suratu Safat aya nambari 24, Allah anasema waqifuhum, waqifuhum, leo wasimamisheni mmoja mmoja, innahum mas'ulun, hakika yao ni wenye kuulizwa. Ukae ukifahamu sote tutaulizwa nini tulichoufanyia Uislamu na Waislamu kwa ujumla.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.